Ndugu zangu, dunia inaelekea sehemu salama sana, lakini kwa gharama kubwa sana ya damu. Yes, mchakato wa kupata utulivu wa kudumu wa dunia una gharama kubwa sana ya damu. Na wanaonifuatilia hii sentensi nishaisema kwenye video zangu zilizopita, na ndicho kinachoendelea. Itamwagika damu nyingi sana. Kumbuka damu iliyomwagika Ulaya, kuirudisha Ulaya kwenye himaya ya Urusi ni nyingi sana, ni kwa vile hatujui, ni nyingi sana, ya watu wa Ulaya wenyewe, watu wa Marekani, Urusi. Sometimes tunasikia mpaka kuna Waafrika wanafia huko. Huu ni mchakato wa kumnyang'anya ambaye alikuwa ameamini kwamba ile ni mali yake. Ndugu zangu, gharama ni kubwa. Ulaya tayari, baba wa Ulaya ni Urusi. Ukubali ukatae, utakwenda utakapokwenda, lakini anayeitawala Ulaya ni Urusi. Na wiki hii kuna delegate ya Wafaransa ilikuwa Urusi. Kumbuka Ufaransa na Ujerumani ndio kama viongozi wakuu wa Umoja wa Ulaya, yaani ndio nguzo ya Umoja wa Ulaya, Ufaransa na Ujerumani. Kumbuka Uingereza haiko kwenye jumuiya ya Ulaya. Sasa unavyosikia kwamba kulikuwa na delegate ya Wafaransa Urusi, imebaki nini? Hawa chawa chawa wengine wana nini? Sasa tuanze na hii. Kwanza kabisa, Iran wameshathibitisha kwamba Ali Larijani aliuawa, amna shida, na mimi siwezi kushangaa kwa sababu najua viongozi wa Iran wanajiachia na jamii, kwa sababu unajua mimi naamini wanaopata shida sana kwenye ishu ya viongozi wa Irani kuuawa ni sisi watu ambao tumelelewa katika mwavuli wa demokrasia kwamba kiongozi hatakiwi kupata tatizo lolote. Unajua sisi tuliolelewa kwenye huu mwavuli tuna shida nyingi sana kwamba kiongozi ni mtu wa kuenjoy muda wote. Lakini kwa hizi nchi kama Iran, Urusi, kwa maelezo ninayoyapata kwa wachambuzi wengi wa dunia kwamba kiongozi anavyopata matatizo inaonyesha ni namna gani alikuwa anawajibika katika kuplay part yake kama kiongozi. Kwa hiyo viongozi wa Iran wanaouawa hawajifichi, wako na jamii wakati wanajeshi wakipambana kutetea taifa lao. Hasa wengine kujificha kwenye mabanka tu. Unajua Iran haijajengwa kama Israel. Israeli nchi yao ina maandaki kama yote, kwa sababu tayari wameshaji structure wao ni watu wa ugomvi, na majengo yao yote wakayatengeneza yana mabunkers. Sasa Larijani ameuawa, pia kuna kiongozi mwingine wa masuala ya intelijensia ameuawa. Wa Iran ndo wa Israel ndo ametoa hiyo taarifa. Kumbuka bado Iran hajathibitisha, na itakuwa ni kweli kwa sababu kwa target ya viongozi wa Iran inakuwa ni vyepesi kwa sababu wanajiachia. Kwa hiyo hata akina demokrasia ambao wako ndani ya Iran, kwa sababu Iran kuna vuguvugu la demokrasia, kwa hiyo ndio linawauza hawa viongozi wao. Inakuwa ni rahisi kusema bana fulani analala hapa, kwa hiyo pinpoint ni mpige hapa. So sioni kama it's a big deal kuendelea kwa target ya viongozi kwa sababu haibadilishi mtazamo wa vita. NETANYAHU anajifariji kwamba kuwaua hawa viongozi ndio kutasaidia vuguvugu la regime change. Hiyo ndio imani ya NETANYAHU. Sasa NETANYAHU ameongea kitu ambacho nimeshakiongea nyuma, wanaonifuatilia, kwamba Israel ndio baba wa Mashariki ya Kati. Hii sentensi Israel kama superpower nimeshaisema sana. Namshukuru Mungu Waisraeli wenyewe wamekuja wamesema wazi kwamba wao tayari ni superpower. Hapa NETANYAHU alikuwa anawafariji wananchi wake. Msikilize hapo NETANYAHU.
These are historical moments. Following the October 7, Israel has become a world superpower. Together with a friendly state, the United States, we are fighting side by side. This is a great achievement in the face of all the threats facing our nation. Moment where Israel will become a global superpower together with our great friend, which we are fighting side by side in the face of all the threats we are facing. Who else possesses our might, our strength, our alliances, our strength? I urge you to continue to maintain your resolve and strength.
Umeona eh? Niliwaambiaje kwamba hii vita ikija kusimama, ikija kuisha, tutamjua nani superpower wa Mashariki ya Kati.
Israel apewe nguvu na Marekani ili aitawale Mashariki ya Kati. Israel kama Israel hawezi, ana nini? Kanchi kadogo, wako wachache. Israel kama Israel hata hii vita asingeiweza, anaiweza? Haiwezi. Sasa tumeshapata jibu kwamba hii vita ni ya nini? Ni ya Israel kuwa superpower Mashariki ya Kati. Vita ya Ukraine na Urusi ilikuwa ni kuivunjavunja Urusi ili Marekani awe na urahisi wa kuitawala Ulaya nzima. Kumbuka Ulaya, European Union ni koloni la Marekani, lakini Marekani alikuwa hana ukoloni, hana udhibiti kamili wa Ulaya kwa sababu ya power ya Urusi. Kumbuka Urusi ana vichawa vyake pale, akina Hungary, akina Slovakia, pia ana sauti kwa kina Ufaransa, kwa Ujerumani, si anawapa gesi. Kwa hiyo hii ilikuwa inamuumiza sana Marekani, na itawalaje Ulaya yote? Kwa idea ilikuwa ni kuidismantle, kuipasua pasua Urusi ili Marekani aitawale Ulaya nzima. Sasa tengeneza hiyo picha, Ulaya nzima ni ya Marekani, Mashariki ya Kati chawa Israel anaitawala pale. Kituo kinachofuata ilikuwa ni kuipasua China. Yaani, hebu weka hiyo picha kichwani mwako, mbona ni nyepesi kabisa? Kwa sababu Israel wameshatuambia kabisa kwamba wao ndio super power Middle East, yani pia super power. Kumbuka Netanyahu alikuwa anaongea na ndugu zake. Sometime mnaniambia huyu Netanyahu wa AI, we don't know, lakini as long as taarifa imetoka Israel, au ni Waisraeli wakijiaminisha kwamba wao ni ma super power wa Mashariki ya Kati, kitu ambacho nimeshakitabiri nikamwambia ndugu zanguni, Israel vita hii ni ya kupambana awe baba wa Mashariki ya Kati. Hii vita sio ya Marekani, ni ya Israel. Na nikasema kiongozi mkuu wa kushughulika na masuala ya ugaidi ndani ya Marekani amejiuzulu. Sababu ni kwamba amesema Iran haikuwa na tishio lolote la kuishambulia Marekani, bali hii vita Trump amelazimishwa na Israeli na Wayahudi. Nikusomee taarifa ya huyu kiongozi Bwana Joe Kent, former director of the National Counter-Terrorism Center. Huyu ni kiongozi mkubwa, ameamua kunawa mikono mapema, hataki lawama. Kama hii vita ilikuwa inaenda vizuri, sitaki kuamini watu kama hawa wangekuwa wanaikimbia ofisi. Nikusomee maelezo yake aliyoyatoa kulingana na kinachoendelea ndani ya nchi ya Marekani. After much reflection, I have decided to resign from my position as director of the National Counterterrorism Center effective today. I cannot in good conscience support the ongoing war in Iran. Iran posed no imminent threat to our nation, and it's clear that we started this war due to pressure from Israel and its powerful American lobby. It's been an honor to serve under POTUS and Dan Gabbard and leading the professionals at NCTC. May God bless America. Hii ni posti yake aliyoitoa baada ya ku resign kama director wa masuala ya ugaidi. Huyu ni mtu mkubwa ndani ya Marekani, ameanza kuona hii damu inayomwagika Mashariki ya Kati isimuhusu. Nikusomee baadhi ya mistari kwenye barua yake kidogo tupate alichokieleza. Earlier in this administration, high-ranking Israeli officials and influential members of the American media deployed a misinformation campaign that wholly undermined your American First platform and sowed pro-war sentiments to encourage a war with Iran. Mpaka hapo kwanza. Manake baada ya Trump kushinda uchaguzi na ile sera yake ya Marekani kwanza, akaanza kutengenezewa stori za vita na media za Wamarekani na media za Waisraeli. Narudi pale pale kwenye hoja yangu, ni marufuku mabepari kuwa na media zenye nguvu kuliko media ya taifa. Lazima tutafute njia wa Tanzania, media yenye nguvu Tanzania iwe ya Watanzania. Kumbuka TBC bado sio ya Watanzania, eh? TBC bado inaendeshwa na corporates. Angalia hii sentensi ina nguvu sana. Manake Trump alibakwa na media za Waisraeli kwamba Iran ni hatari. Powerful Israeli media. Hamna mtu asiyejua kwamba kitengo cha media America controlled by Israel. Hakuna mtu asiyejua, hata Wamarekani wenyewe wanajua. Tuendelee.
This echo chamber was used to deceive you into believing that Iran posed an imminent threat to the United States and that should you strike now, there was a clear path to a swift victory. Mpaka hapo. Kwa hiyo Trump kwa kutumia media za Waisraeli ndani ya Marekani akadanganywa kwamba Iran inaitishia Marekani na ni muda sahihi wa kuivamia Iran, watapata ushindi wa faster. There was a clear path to a swift victory. Hiyo sentence nimeipenda sana, na hiyo ndio ilikuwa idea ya Marekani. Ndio maana baada ya siku za mwanzo Trump akasema, baada ya kumua Khamenei, Trump anakuja na kuambia hatuhitaji tena msaada hata kwa Waingereza. You remember? Ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama kujitambua, eh? Narudiaga pale pale. Wairani wanajitambua, wanatawala sehemu yao. Sasa hivi Marekani na Israel naambiaje? Tuendelee kupigana. Amani ya nini? Tuendelee kukisanua. Anayetaka amani bado ni Marekani, sio Iran. Viongozi watauawa, watauawa tu, kwa sababu ni kama wanajeshi wa nchi. Lakini kubadilisha the whole structure of leadership, kuingiza demokrasia, kwa sababu idea pale ni kuingiza uongozi wa demokrasia. Ukishaingiza demokrasia, si kama hapa kwetu, yani viongozi wanakuwa they are being operated remotely, wanakuwa wanaoperatiwa kiremote tu. Ndio lengo la Israel na Marekani pale. Ndio maana NETANYAHU, sijui ndio NETANYAHU wa AI, anapiga kelele ni muda sasa wa Iran kuingia mtaani kuichukua nchi yao. Ndugu zangu, liko somo kubwa sana hapa. Tuendelee na barua ya jamaa. This was a lie and is the same tactic the Israelis used to draw us into the disastrous Iraq war that cost our nation the lives of thousands of our best men and women. We cannot make this mistake again. Njia ile ile iliyotumika na Waisraeli kutupeleka kwenye vita ya Iraq ndio hiyo hiyo iliyotumika kuchukua Wamarekani tena kuwapeleka kwa Iran. Basically tushaongea huko nyuma kwamba NETANYAHU ana power ya ajabu sana akiingia Marekani. NETANYAHU ana power ya ajabu. Ziko video nyingi mpaka za AI zinamtengeneza NETANYAHU kama ndio rais wa Amerika. Tafuta huko mtandaoni, sitaki kuzitafuta nikuwekea hapa. Ziko nyingi. Waamerika wanaamini NETANYAHU akiingia Marekani, yeye ndio call all the shots, ndio anatoa amri zote. Huyu sio mtu wa kawaida. Hii barua ni ya mtu mkubwa aliyekuwa na hudumu serikalini anayeishutumu Israel ilivyo na nguvu ndani ya nchi yao. Somo kubwa sana liko hapa. As a veteran who deployed to combat 11 times and as a Gold Star husband who lost my beloved wife Shannon in a war manufactured by Israel, I cannot support sending the next generation off to fight and die in a war that serves no benefit to the American people, nor justifies the cost of American lives. I pray that you will reflect upon what we are doing in Iran and who we are doing it for. The time for bold action is now. You can reverse course and chart a new path for our nation, or you can allow us to slip further forward, decline and chaos. You hold the card. It was an honor to serve in your administration and to serve our great nation. Kwa kifupi, jamaa anamalizia kwa kueleza kitu ambacho nakisemaga kwamba Wamarekani wanatafuta uhuru. American people are slave in their own country. Niongee hivyo kizungu hata waelewe ninachokiongea. Wamarekani ni watumwa ndani ya nchi yao, hawafanyi maamuzi kwa faida yao. Kitu kile kile ninachokiimbaga hata nchini kwetu kwamba hatufanyagi maamuzi ya kuwafaidisha Watanzania, bali kuna kakikundi cha watu ndio kanafaidika na matatizo ya Watanzania. Watanzania, hizi mbigili mbigili, hizi vurugu za huku juu ndio zitatutengenezea mazingira na sisi kufanya maamuzi kwa faida ya nchi yetu. Nyie hamuelewi. Dunia ilikuwa ya mtu mmoja ndio anayeamua. Unauliza barabara kwa nini haijatengenzwa, unaambiwa World Bank. Who is World Bank? Ama World Bank is America. Kwa mpaka Marekani ajisikie kukusaidia wewe, na Marekani hawezi kukusaidia wewe katika level ya wewe kujiendeleza mwenyewe. Wewe atamtawala nani sasa? Iran amejitambua, ana silaha za kutosha, anaweza aka, hiyo ndio shida kubwa ya Iran. Israel hataki hicho kitu. Nature ya mwanadamu ni tamaa. Hiyo ndio nature ya mwanadamu maskini ya Mungu. Na yani ukiniambia haya yote yamekujaje, unaanza campaign, walitafuna Waarabu Waarabu pale Koko la mwisho lilikuwa Iran. Njoo hata hapa Ulaya kulikuwa na Yugoslavia ikatafunwa, ikaja expansion of NATO. Yote hayo ni kuifuata Urusi, kuipasua Urusi. Imegoma hiyo. China wao wenyewe walienda kuijenga akina Marekani. Nyie sio miungu bana. Nyie sio miungu. Oya Marekani, nyie sio miungu. Tumalizie na historia ya USS Gerald ambayo inawaka moto. Abraham Lincoln wa Iran wamesema wame neutralize, haiko pale ambapo ilitakiwa kuwepo, kwa hiyo imeondoka. Hayo ni maelezo ya wa Iran. Trump akaja akatuambia ni AI, hakuna kitu kama hicho, haijapigwa. USS Gerald aircraft hii imewaka moto. Sasa mpaka ndani ya nyumbani kwake vyombo vya habari vinasema kweli hii imewaka moto, kwamba imetumika sana, kwa hiyo ilistahili kupumzika, ifanyiwe service. Sasa sijui naye atatuambia kwamba hizo story za kutengeneza, kwa sababu kumbuka Trump ameshatuambia story nyingi za ubovu wa vyombo vyake, ubovu wa ndege, Amerika kupigwa ni AI za Wairan. Ukiona picha ya chombo cha Marekani kibovu, hiyo ni AI ya Wairan. Sie katuambia kwenye chapisho lake la jana na nilisoma lote. Ukiona taarifa ya kusema kwamba vyombo vya kivita vya Marekani ni vibovu, ni misinformation, yani unpatriotic media which are unpatriotic media outlet which are disseminating fake information, sijui ndivyo wanavyosemaga. Sasa vyombo vya habari vya nyumbani kwake vinasema USS Gerald kweli imewaka moto, inatakiwa itoke katika combat operation ikafanyiwe service. Hii ni story kubwa sana kwao. USS Abraham Lincoln wa Iran walisema wali neutralize. Kuna amphibious inakuja, sijui imefika. Kwa kifupi, wana vifaa wanavyo, siwezi ku underrate kwenye swala la vifaa. Vifaa wanavyo, walijipanga. Aliyeshikilia hii vita itakwenda kwa muda kiasi gani ni Iran, wala tusiongee mambo mengi. Iran ndo ameshikilia hatima ya hii vita, kwa sababu Iran hataki mazungumzo. Iko seti ya masharti aliyoiweka kuimaliza hii vita ili kwamba asije akavamiwa tena. Wairani wana akili kama walivyo Warusi. Wanafikiri kwa nini Warusi wamalizi vita ya Iran mapema, ya Ukraine mapema? Wanataka ikiisha iwe imeisha, sababu kuna kumaliza vita katika mfumo wa ceasefire, maanake uliompiga akajipange, kwa sababu hata 12 day war, siku 12 walizidiwa, wakaomba ceasefire na Iran nahisi anajilaumu sana, wakaenda kujipanga, wakarudi tena. Sasa lazima Iran wawe na akili kwamba hawa wajinga tunatakiwa tumalize, tuimalize kweli kweli. Kwa hiyo ubovu uzima wa vyombo vya Marekani vya kijeshi sisi havituhusu. Sisi tunachokijua ni kwamba aliyeshikilia hii vita na ataimaliza anavyotaka ni Iran. Tusisahau naye Antony Blinken alituambia hii vita itaisha kwa sababu mbili: magharibi waishiwe silaha au njaa izidi duniani. Antony Blinken hatuwezi tumsahau, lazima tumkumbuke, shatupa picha kabisa. Kwingineko, Trump amesema na hahitaji msaada wa NATO.
All of the NATO allies agreed with us, but they don't want to, despite the fact that we help them so much, we have thousands of soldiers in different countries all over the world, and they don't want to help us, which is amazing. I mean, amazing. And I didn't do a full court press because I think if I did, they probably would be, but we don't need help.
Amesema NATO amewasaidia lakini hahitaji msaada wao. Pia tumuombe Mungu NATO ipasuke, kwa sababu NATO ndio walijimilikisha kwamba ndio polisi wa dunia. Wamemwaga damu nyingi sana. Hao ndio wamemtafuna Gaddafi, hao ndio walimtafuna Saddam Hussein. Kwa NATO wana damu nyingi sana kwenye mikono yao. Tumuombe Mungu na polisi wa dunia nao wasambaratike ili dunia iwe na amani. Ndugu zangu, yanayoendelea huko juu ndio yatakayotupa jawabu la mustakabali wa kuimiliki nchi yetu. Sio unapita hapa unaambiwa Mchina anawekeza, unapita hapa unaambiwa sijui Mwarabu anawekeza. Ni lini tutaimiliki nchi yetu? Unafikiria wanaowekeza wanapitaje huko? Sistimu ile ile iliyotengenezwa na Mjerumani kwamba hawa wapumbavu wasitambue nchi yao wakaiendesha nchi yao, ndio humo humo Mchina anapita, ndio kwa humo humo Mwarabu anakopita. Ni lini tutaoperate rasilimali zetu wenyewe kwa faida yetu? We are being systematically programmed to be stupid and fool from school curriculum To the leadership system. Baba Levo yuko bungeni ndo anasoma masomo ya sekondari. Kulikuwa hamna mtu chuo kikuu au college yoyote mwenye uwezo wa kutuwakilisha bungeni, mpaka Baba Levo ambaye ni standard 7 leaver yuko bungeni ndio anasoma masomo ya sekondari. Mfumo wa shule, namaanisha school curriculum, ni wa kutupumbaza. Mfumo wa kupata viongozi pia ni wa kutafuta viongozi ambao ni incompetent. Basically hata Marekani, kwa sababu Trump alikuwa mchekeshaji eti ni rais. Yaani the very same mfumo wa kutafuta viongozi wa Marekani ndio tunao hapa. Kwa sababu Marekani hata wacheza picha za ngono wanaruhusiwa kugombea uongozi. Kwao is okay. Kitu ambacho hata hapa kwetu kuna wacheza picha za ngono walikuwa wanataka waende bungeni. Ndugu zangu, the system. Kwa nini vita ya Iran na Israel na Marekani imekuwa ngumu? Wairani wana system imara sana ya kuilinda nchi yao. We need such system. Sio mtu mmoja ndio anaamua maisha ya watu milioni 60. Doesn't make any sense. We need decentralized mode of leadership. Decentralized but organized, just like Iran, just like Russia. Waswahili, tuelimike tusiwe wasomi.